Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana lasimama milele.
You are so guile in your heart, but the counsel of the Lord shall stand forever.
Hila,
Guileness,
utafaulu.
you won't succeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoa kwa Mungu huko wanung'unika.
You give unto God the same time murmuring.
Ukifika nyumbani unajuta,
When you go home, you regret it.
maana umefanya kweli, lakini si kwa hiari moyoni.
Because you've done not willing in your heart.
Sasa hutapata baraka,
So you won't get blessings.
maana umefanya si vile usikiavyo.
Because you've done not as you feel.
Hila.
Guileness.
Haleluya. Ndio anasema mna hila moyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu litasimama.
That's why it says there's guile in somebody's heart, but the counsel of God shall stand.
Shauri la Mungu linasema penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, wake tiini waume zenu, waume pendeni wake zenu.
The counsel of God says, love brethren, follow peace with all men. You wife, be submissive to your husband. Husbands, love your wives.
Shauri la Mungu hilo.
The counsel of God, that is.
Waishi kama upendaye na upendi,
You live as if you love, yet you don't love.
waishi kama ambaye uko kwa shauri la Mungu kupenda na upendi.
You live as if you're in the counsel of God, loving yet you don't love.
Kitakachosimama ni lile la Mungu, amani haitakuja katika nyumba hii.
What will stand is that of God. Peace won't come in this house.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kilichoniokoa mimi.
That's what saved me.
Mungu akanijalia kukataa maisha ya hila.
God enabled me to reject a gay life.
Ndio nilikuwa nikashinda humu na wahubiri humu.
I used to stay here with the preachers.
Mhubiri, wewe wasikia kama mimi?
Do you feel like me as a preacher?
Wewe wasikiaje?
How do you feel?
Mimi nikilala naota Wahindi, naota Wazungu.
When I'm sleeping, I'm dreaming the Indians.
Nimetembea nao bichi, Bamburi bichi.
I'm walking with them in the beaches, Bamburi Beach.
Oh.
Okay.
Siku moja nikaita baba missionary pale.
One day I called the father missionary here.
Nikamwambia mimi ni mzinifu.
I told him I'm so adulterous.
Akasema, kivipi ndugu?
How is it, brother?
Na ameanza kunituma.
And he started sending me out to preach.
Kunituma huko kushuhudia.
Sending me to testify before I decided.
Sijaamua, maana nangoja majibu yangu ya sekondari.
Because I'm waiting for my secondary results.
Na hata yamekuja na waza hili na hii.
And they've come.
Yeye ananituma kushuhudia huko Kapeshawa.
He was sending me to testify.
Lakini ni mtumwa wa mawazo.
But I'm a slave of thoughts.
Nikamwambia mimi ni mzinifu namba 1.
I told him I'm so adulterous.
Ah, kivipi?
How is it?
Anawaza kijana wa watu huyu.
He says, this young man here, I've sent him out.
Mimi nimemtuma kule, nimemtia majaribuni.
I've got him to temptations.
Niambie ndugu.
Tell me, brother.
Nikilala naota wazungu, wa Somali ni marafiki zangu.
When I sleep, I dream the Somali ladies, whites, they are my lovers.
Oh.
Okay?
Sasa anasikia kufadhaika sana.
So I feel so dismayed.
Akanambia, na ukiamka saa 9 hiyo umeota
He told me when you wake up after dreaming that a white lady is your lover,
una mzungu ndiye rafiki yako, hata mumeenda lodging na yeye,
you've gone to the lodging with her.
ukiamka unamuona hapo.
When you wake up, do you see her next to you?
Ah, niko peke yangu.
No, I'm just alone.
Kanaambia, ndugu, naamini mashetani.
He told me, brother, you believe in the devils.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia unaamini mashetani ndugu.
He told me you believe in the devils.
Ukiamka unamuona hapo, unampa sukari akupikie kahawa? Hapana.
When you wake up, does she prepare tea for you?
Na kuuliza, ukiamka ni asubuhi, ni saa 9 za usiku, pepo anakuambia umezini, unamuona hapo, umpe sukari akupikie kahawa?
No. I'm asking when you wake up. In the morning, 3 at night, the devil tells you you've committed adultery. Do you see her? You give her tea to prepare coffee for you.
Ah, niko peke yangu.
No, I'm just alone.
Sasa unaaminije umezini?
So how do you believe you've committed adultery?
Pingeni shetani naye atatoroka.
Oppose the devil and he'll run away.
Ndiye shetani mwongo kwa jina la Yesu. Mimi niko peke yangu.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Go away.
Go away.
Ah.
Okay.
Mwambie hivyo eh?
Tell him that way.
Ah. Yaonekana anakufuata, maana wewe siku moja alikuotesha hivyo
It sounds, she follows you because one day you dreamt that way.
na ukafadhaika kweli, ah, mbona mimi nimefanya dhambi?
And you're truly weak. Why have I done this?
Ndio amekuwa rafiki yako, maana hukupinga.
That's why she's your friend now. Because you didn't resist.
Au wewe ni mtu wa mawazo machafu.
Or maybe you're one of evil thoughts.
Angalia hayo mawili.
Look at those two matters.
Haya, enda ukaombe hivi.
Now go and pray that way.
Nikaangalia yote mawili niko nayo.
I look at them both, I have them.
Akaniambia kutoka leo sitakupinga pinga.
He told me now, from today go ahead resisting and resisting.
Kwa kutoishi na hila,
For not living guiltily,
nafanana na nimeokoka na sijaokoka, nikapata maarifa mengi.
sound I'm saved, yet I'm not saved. I got a lot of prudence.
Haleluya. Kwa wahubiri.
Hallelujah. From the preachers.
Mmoja akanambia, nikamwambia mimi nikitembea ananiambia yule mweupe na yule mrefu.
One told me, I told him, when I'm walking, the devil tells me this one is tall and light-skinned. Okay.
Mhubiri mmoja akanambia, ndugu,
One preacher told me, brother,
weupe ndio unaona unakwambia yule, mwambie huyo ni ndugu yangu.
tell him that is my sister.
Yule ndugu yangu yule.
That is my sister there.
Baba yetu ni Mungu.
Our father is God.
Mtu na ndugu yake wana shida gani?
One with a sister, what issue do you have here?
Basi nifanana kama nikavukavu hivyo, lakini
So it sounded so easy.
haleluya.
Hallelujah.
Napewa maarifa mengi ya kumpingia shetani kwa sababu siishi kama aliyeshinda na nimeshindwa.
I'm given the prudence to resist the devil because I don't live as if I've conquered yet I'm defeated.
Na kwa kuwa wazi hivyo, hicho kitu kikanilinda mpaka kesho.
And for being open that way, that's what secured me to my future.
Na ninyi wengi mmenyamaza humu na mna manyonge mengi yamewashinda.
And many of you are quiet here,
Mwafanana mna amani mijini mwenu, hamna amani.
pretending to be having peace in your home, yet you don't have peace.
Wengine wameshindwa na mipango ya kando, mwafanana kama hamna.
You have affairs out of marriage, you behave yet.
Mwangoja migongo inauma, ndio sasa wanatafuta mashauri.
You come with a backache for counseling here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtafuteni Bwana
Seek the Lord
wakati wa asubuhi na jioni.
in the morning and in the evening time.
Haleluya.
Hallelujah.